Habari ya leo followers wangu, nipo katika kijiji cha Kibindu, kijiji ambacho nilikuja kwa taarifa ya mgonjwa mmoja ambaye kwa maelezo yake ya awali alituelezea kwamba amegongwa na kijiti, yani ametobolewa na kijiti akiwa porini akiwa anatafuta kuni. Huyu ni mtoto wa miaka 15, mtoto Juma. Mguu wake umeoza sana. Alivyonitumia picha niliguswa sana na kusema nitajitahidi nifike mpaka hapa kwenye kijiji cha Kibindu nije nimuone huyu mtoto, mazingira aliyokuwa nayo, je, nini matamanio yake? Akatueleza matamanio yake ni kutamani kupona na kurudi shule aendelee na masomo kama kawaida. Wakati naongea na mtoto Juma, akajitokeza mtu mwingine mwanakijiji na kuniambia tatizo kama la Juma liko nyumba ya jirani pia. Nikafika nyumba ya jirani, nikazungumza na mzee ambaye ana tatizo hilo hilo kama la Juma, lakini alitupa kitu cha tofauti zaidi kwa kutueleza kwamba yeye mwanzoni alihisi kwamba amechomwa na mwiba, lakini baada ya siku 3 aligundulika kwamba ameng'atwa na nyoka aina ya moma. Tukapiga naye story pia, babu yetu akatuelezea moment zote alizopitia za kung'atwa, za kuchomwa na kijiti, kuja kugundua ameng'atwa na huyo moma, na mpaka sasa hivi hali aliyokuwa nayo na mazingira anayoyapitia. Lakini wakati tunaongea na babu akajitokeza tena mtu mwingine akatuelezea kuna mgonjwa tena nyumba karibu ya 6 hapa, kwamba naye ana tatizo hilo hilo. Kijiji kimebaki na taharuki, hawaelewi kwamba ni kijiti au ni nyoka aina ya moma ambaye anasumbua katika hiki kijiji. Wote wapo kwenye taharuki, na kwa bahati mbaya wote walijaribu kufika hospitalini lakini hawajapata matibabu halisi. Mtoto Juma alifikishwa hospitalini, hajapata matibabu halisi, lakini alifika akiwa amechelewa sana. Mwisho wa siku alipatiwa rufaa ya kwenda hospitali kubwa. Babu alifika hospitalini lakini alipatiwa sindano 5 za kuchoma kwa ajili ya kumtuliza maumivu na kumtibu mguu kwa sababu tayari ulikuwa umeshaanza kuoza. Lakini kadiri babu alivyokuwa akichoma hizi sindano ndivyo mguu wake ulikuwa ukizidi kuoza siku hadi siku, na mpaka sasa mguu umeoza zaidi na zaidi. Nini kifanyike katika kijiji hiki? Je, ni kijiti au ni nyoka aina ya moma?
Yaani kulia kwangu kikubwa ni kwa huyu mtoto, sababu hapa nilipo mimi naona sielewi. Familia yenyewe ukinapowaambia, kila mtu anakuja mchango wake, anatoa mchango alafu anaondoka. Toka nyuma nilikotoka ni kwamba nimehangaika mpaka sasa hivi msaada wangu mimi umeshaniishia, ni kwamba naomba Mungu tu kwa kujisaidia saidia kuhusu huyu mtoto. Matatizo kwa kweli ya huyu mtoto mpaka sasa hivi mimi naona yamenichanganya kichwa, usiku silali, kila siku. Kwa hiyo ndugu zangu, mpaka sasa hivi ninavyozungumza ni kwamba naomba niangalie tu angalau ya msaada tiba ya huyu mtoto. Hapa alichoumia ni mzizi ambao aliokumba. Chanzo kikubwa ni mzizi. Mzizi ndio chanzo kikubwa.
Aliukanyaga au aliuangukia?
Amefanya kuukumba hivi. Ndio chanzo kaanzia hapo hapo.
Una muda gani huu mguu? Maana naona kama jeraha ni kubwa sana. Nimetumia muda gani kufika hapa?
Ni mwezi mmoja huu na nusu.
Mwezi mmoja na nusu tatizo hadi limefika hapa. Mlijaribu kwenda hospitalini?
Hospitali tulifika zahanati juu. Fika zahanati hapo dokta akamwangalia. Na isitoshe alitugaia tiba zao za kumsaidia na kupunguza maumivu pamoja na kukausha maji yanayotoka. Nikampeleka tena Mlimani hapo zahanati. Ndio aliponiambia kwamba bwana, huyu mtoto inatakiwa mpeleke hospitali kubwa, mpeleke kati ya Mkata au Msoga. Awaambia sawa. Sasa kulingana na hali yangu, safari ya kutoka Msokoto hapa mpaka Msoga nimeona uwezo bado ni mdogo. Umeona, ilibidi nipeleke Mkata. Fika Mkata ananieleza kwamba bwana, sikia huu mguu tatizo lake, huyu mtoto kidonda hichi kilichokuwa nacho, takiwa ndio hospitali kubwa Bombo. Na mimi uwezo wa kwenda Bombo nikaa imeshindikana, sina kitu. Ikabidi nirudi nyuma kuja kupata ushauri kwa wenzangu. Natoka tulivyokuja bado tunaendelea na mtoto huyu na tiba bado sijaendelea za hospitalini kulingana kipesa hakuna.
Kwa sasa hivi mnatumia tiba aina gani?
Hapa ni tiba tu ya kienyeji anayotumia.
Hizi dawa mmezitoa kwa mganga au kwa mtu anayetibu kienyeji?
Huyu ni mtu ambaye Anosa ni mganga alikuwa amemtayarisha dawa za kumsaidia.
Tangu ameanza kuzitumia hizi dawa za kwa mganga, mnaonaje maendeleo?
Maendeleo yake kwa kweli ninavyomuona mpaka sasa hivi yanaendelea, lakini bado maandalizi mazuri ni ule unaomuona kwamba mtoto anaanza kukanyaga, lakini bado hata usiku hatulali, tunachesha. Yaani hapa kianza hiyo kazi ya mguu huwa hapo kuuma mpaka nimtulize na diklopa.
Unaitwa nani mdogo wangu?
Mimi naitwa Juma.
Juma, mguu ulifanyaje?
Mguu hapo nimeenda huko nikakumba mzizi.
Ulikuwa umeenda sehemu gani na kufanya nini?
Nilikuwa naenda kutafuta kuni niuze nipeleke nyumbani.
Mzizi uliukanyaga au ilikuwaje?
Nimeupiga tu hapo.
Mguu una umri gani tangu una muda gani tangu umeanza kuuma au tangu umekumba huo mzizi?
Na mwezi kama na nusu hivi. Jamani saidieni nakufa.
Pole sana Juma.
Haya, asante.
Una imani Mungu yupo lakini? Na una imani kwamba utapona?
Nitakuwa nayo imani.
Pole, utapona.
Nahitaji nipone, niendelee na masomo, nisaidie wazazi wangu.